Yes, Harmonize ameamua kuanza mwaka 2025 kwa namna tofauti sana. Kwanza kwa aina kubwa ya uwekezaji ambao ameamua kuufanya, lakini pia naweza nikasema kajitoa mazima sasa, ni miguu yote miwili kaamua kuingiza kwenye kazi ambayo anaifanya. Ameonyesha production yake kubwa kabisa, aina ya ujenzi ambao anaufanya. Tunajua kabisa anaandaa makazi, nyumba ya kisasa za kifahari, magari ambayo amekuwa akiyanunua, msafara wake umependeza zaidi, lakini hajasahau kuwekeza sehemu ambayo imemfanya kuwa yeye. Ameonyesha chumba kikubwa sana cha studio ambacho anasema ni jiko lake jipya, eneo jipya ambalo tayari linapatikana maeneo hayo hayo anakoishi, Konde Gang Headquarters, Salasala, na ameonyesha wazi kabisa kwamba ni miongoni mwa maeneo ambayo yeye mwenyewe yanampa furaha, lakini pia akisema superstars wengi sana mwaka 2025 watarekodi pale, lakini hata magoma mengi makali, hit songs nyingi zitarekodiwa pale. Hii inakuja kutupa picha halisi ya ni kitu gani ambacho tukitarajie kwa Harmonize mwaka huu. Na kama alivyosema kupitia Insta story yake, amesema katika mwaka wa 2025 anatarajia kuona wasanii nyota na nguli wengi tu wakipita katika studio hizo, lakini si hivyo tu, pia anatarajia kuona na kushuhudia hit songs nyingi zikitengenezwa hapo. Huku pia akisema more hits, more superstars and new room Konde Gang headquarters. Ameweka sana, anasema ready for back to back for sure, kwamba saizi ana mood ya muziki na ataachia nyimbo back to back, kwa sababu tunafahamu mwaka uliopita mwishoni mwishoni hapa amemwachia sana Konde, I mean Chinga, aende, na ukiangalia ni moja kati ya watu ambao kwa namna moja ama nyingine wanaonyesha ni furaha kubwa sana yeye kumsupport Ibraah ambaye kiukweli ni msanii wake ambaye watu wengi wameonyesha kipaji chake kikubwa sana, licha ya kutarajia kupata project yoyote ama kusikia project yoyote ikiitwa Furaha, ambayo kwa namna moja ama nyingine Harmonize ameintroduce, though sio directly, lakini inaonyesha dhahiri kwamba kuna project mpya inayokuja. Lakini bado kilichowafurahisha na kuwavutia wengi zaidi ni video ambayo imemuonyesha B-Boy akiwa ndani ya hizo studio kubwa kabisa. Tunajua B-Boy Beats ni producer ambaye amekuwa akisimamia michongo ya Harmonize mingi, lakini pia amekuwa kama official producer wa Konde Gang pale, lakini amekuwa akipika ngoma nyingi sana za Harmonize, ameshiriki katika hit songs nyingi sana za Harmonize, na ni dhahiri kwamba ni miongoni mwa wasanii, I mean producers ambao tunatakiwa kuwaheshimu sana. Sasa speaking of Furaha, kwa nini watu wengi wanahisi ni project mpya? Ameshare kwenye Insta story yake video mojawapo ambayo inamuonyesha Mwamba akiwa kwenye gari na ana freestyle kidogo hivi, na anachoki freestyle sasa ni hiki hapa kisikia, alafu kwenye caption ameandika "Can I call you Furaha?" Msikie hapa Konde Boy mwenyewe aki freestyle hicho kionjo.
Audhu billahi minashaitani rajim. Hata tukikesha klabu asubuhi tupo gym. Anampenda tena anamuheshimu. Mkata shombo ukipenda mwite ndimu. Like it easy.
Yes, na anasema "Can I call you Furaha?" So hapo ndo kitu ambacho watu wengi tumekuja kuhisi ama kuwa na hisia za moja kwa moja kwamba anachoenda kukitengeneza bwana Harmonize yawezekana moja kwa moja ikawa ni ngoma mpya inaitwa Furaha, japo yeye ameamua kuiita ama ameamua kuiweka kwamba ni kama ampatie Mwenyezi Mungu ampatie mtoto wa kike na nini na nini, lakini kiukweli na kiuhalisia wengi tunahisi ama wengi tunaamini hiyo ni moja kati wengi tunaamini kwamba ni moja kati ya matarajio yake makubwa ama kitu ambacho anakitarajia kukiachia kwenye hiyo Furaha, basi yawezekana ni project mpya ambayo kwa namna moja ama nyingine inaweza ikaja. So hongera sana and congratulations Harmonize. Moja kati ya hatua kubwa ambayo kwa namna moja ama nyingine ameifanya ama ameifikia ni kuendelea kuwa yeye, kukua zaidi, kuacha drama ambazo kwa namna moja ama nyingine hazina umuhimu na msaada mkubwa sana kwenye maisha yake, na kuendelea kufocus na muziki wake. Hatua TV iko nawe sambamba popote pale ulipo. Niache kwenye ulimwengu wa comment kama una maoni yoyote, usisahau kutufollow Instagram na Facebook kwa jina la Hatua TV, lakini pia kushare na ndugu jamaa na rafiki videos pamoja na updates zetu mbalimbali. Hatua TV with you everywhere.